E bana, mambo vipi? Mambo poa, ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV. Kwa majina naitwa Kapteni Moshi Joakim Moshi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Ama siku hizo wamenipa jina jipya, wananiita baba zenu. Kubwa zaidi leo kama mnavyoona nimekaa na nyota. Hawa ni nyota. Naposema nyota ni nyota kweli, ni moja ya wachezaji ambaye yupo kwenye kikosi cha Fountain Gate Princess, lakini pia ni nembo ya taifa. Yani hapa napoongea ni juzi tu wametoka kwenye mashindano, wataelezea ni mashindano gani na ilikuwaje na wakina nani, lakini ni kidogo tu, narudia, napiga nao story kidogo tu. Mary, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa, pole na safari, mbona kaa kinyonge,
Kama kawaida. Asante. Hamna, kawaida.
au sio?
Eh.
Kwa mtu ambaye akufahamu akipenda kukujua wanakuita nani na unafanya nini ndani ya Fountain Gate Princess?
Mimi kwa majina naitwa Mary Aaron Siame, mchezaji wa Fountain Gate Princess.
Okay. Ni mchezaji wa Fountain Gate Princess. Pia tumeambiwa ulikuwepo national team. Kidogo tu usimalize utamu, kidogo tu tuambie ni national team ipi?
Alikuwa national team ya futsal.
Okay.
Senior team.
Okay. Mashindano yalikuwaje na yalifanyika wapi na mmeshika nafasi ya ngapi nyinyi kama timu ya taifa?
Mashindano kwa upande wetu yalikuwa vizuri kwa sababu tumeenda kugain experience, lakini kwa upande mwingine tuweza kufanya tunachoweza kwa kusikiliza walimu wanachotuambia tufanye, lakini mashindano yalikuwa kiukubwa sana, kwa hiyo na experience yetu ilikuwa chini compare na timu kubwa za wenzetu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tulifanya tunachokiweza, tukaishia makundi tukatoka.
Moja ya mechi ambayo nilishuhudia ilikuwa ni dhidi ya Ureno. Kwa wewe kwa uchache unawaambia nini wakina dada wa Tanzania, kwa maana ile mechi ni kama waliwamudu sana wale wa Ureno. Shida ilikuwa wapi Mary?
Na kwanza kabisa tunataka kujua Ureno kwenye futsal kwa upande wa wanawake yenyewe ipo juu kukompea na Tanzania. Kwa hiyo yani walikuwa mbali, yani ilikuwa iwe isiwe labda tungeweza kujitahidi tu, lakini Ureno walikuwa ni zaidi ya kwetu.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo pale kilichowabeba ni experience, ndio? Kwa hiyo unawaambia nini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania?
Ndio.
Wafanye nini ama waboreshe wapi ili msimu unaokuja tuone na sisi angalau wale waliotufunga 10 na sisi basi tuna revenge msimu ijayo.
Na kikubwa hapo naona labda tafute watu, yaani wachezaji sasa hivi wachezaji pia ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo waanzishe huu mchezo uwe kama una ligi yake au una klabu yake hivyo.
Okay.
Yaani tu na sisi tuanzie chini kuelekea juu, isiwe tu kwa sababu ya mashindano ndo wachukuliwe watu waende.
Okay. Nikuulize swali la kiuzushi. Ni chakula gani ambacho ulikikutana nacho kule ambacho huku hakuna na unakimisa na unatamani hata huku kingekuwa kinapatikana?
Vyakula vingi nakutana navyo vipi, lakini simisi chochote maana nilikuwa situmii
Okay, basi ni chakula gani ambacho Mary, yani ukitaka umfurahishe Mary, ni chakula fulani kwamba wewe unakipenda, iwe kuku iwe sijui samaki, ni chakula gani ambacho wewe kikipikwa yani ubanduke jikoni?
baba maharage.
Mtazamaji wetu FGA TV, niko na nyota, lakini nyota mwenyewe anakula na amekwambia kitu ambacho anapenda ama chakula ambacho anakipenda ni ubwabwa maharage. Sasa wewe unapenda chakula gani? Mary, neno moja la mwisho, unawaambia nini watazamaji wetu wa FGA TV ambao wanakufuatilia? Kwa maana wewe ni nyota ambayo kila mtu anaijua, kila mtu anakuongelea. Yani midomo ya watu jina ambalo linatamkwa ni Mary, ni Mary, ni Mary. Unawaambia nini msimu mpya ambao wa ligi ya 25 26? Kwa maana tunajua kuna baadhi ya mechi watu wameshacheza. Tulikuwa tunawasubiria nyie ili kuwaona mnaanza kupeperusha bendera ya Fountain Gate Princess. Unawaambia nini mashabiki?
Yeah. Waendelee kutusapoti, sisi tunahakikisha tunafanya vizuri kwa ajili yao.
Kushoto kwangu bado na nyota mwingine, na huyu ni wa Fountain Gate Princess, na huyu tutamtambua, lakini huyu siku yake itafuata. E bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa, kwa majina wanakuita nani?
Fresh. Winifrida Charles.
Winifrida Charles. Yule Winifrida Gerard wa JKT vipi?
Fresh.
Au sio? Na wewe bila shaka ulikuwa national team ya futsal.
Ndio.
Kwa kiufupi, maana wewe sio siku yako, lakini nimependa pia na wewe kupata kampani yako, lakini kesho tutapiga story zaidi. Yeah. E bana, ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, huyu najua wapi pa kumkamatia. Sasa tukirudi kwako, ni chakula gani pendwa ambacho wewe unapendwa? Mary kasema anapenda wali maharage. Wewe je, unapenda nini?
Wali samaki.
Wali samaki.
Eh.
Eh bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, hawa viumbe kutaka kuwapata kwenye chakula, huyu mpikie ubwabwa maharage, huyu mpikie wali samaki. Lakini Kapteni Mushi, unajua mimi napenda nini? Mimi napenda pilau. Ni hayo tu. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia FGA TV. Kila siku nitakuwa nakuletea mchezaji mmoja baada ya mwingine wa Fountain Gate Princess. Kubwa zaidi, tunajua msimu umeanza.